Leo niko hapa, nimekuja na DCI moja, niko na yeye hapa, unaweza salimia wasee hapo kwa
The way JB is behaving, it shows he's an amateur. And yeah, we have arrived and this is the suspected location. Hatufai kuingia na kelele. We need to get in so slow.
Saa hii sasa ni saa 6 inaelekea, na hapa ndipo tumepata location imetuleta vile imetrackiwa. Lakini mtu anaishi mahali kama hapo, hiyo ni gaidi.
Najua it's a kidnap. I think, yeah, nimefika huko and yeah. Okay, sir. We just found the phone alone na ilikuwa imeachwa chini in a place that looks like people are inhabiting. Not very long ago, but there was someone here in the last few minutes or like an hour back.
Made one step and a journey of 1,000 miles begins with one step. So plan ilikuwa kuwe friendly na yeye then amchukue, ndio jua tuko tunajua kama ako na Moha hapo ndani ama ako peke yake.
Gani unataka kuniletea?
Ha?
Ziko wapi do zangu?
Moa ako wapi?
Ati do JB, ulikuwa unafikiri hata kupata eh?
Hizi ni
Pia Moa.
Uko huku unapiga sherehe, uko huku unapiga sherehe.
zi. Takaje? Aprili hizi ni vako gani mnaanza kuniletea?
Yo yo, ako
Mbona mnakuja kuniharibia starehe zangu?
Kaa chini, kaa chini.
wapi Moha bro?
Mtanipasulia pombe yangu nyinyi, mtanipasulia pombe yangu.
Ako wapi? Ako wapi Moha? Ni saa 7 ya usiku, tushashika JB, ndio huyu hapa. Mwonyeshe, mwonyeshe.
Okay. In 5 minutes. Okay. Thank you.
Wewe, hatujamalizana.
Na hizi ndevu unyoe.
Okay.
Hatujamalizana bado April wewe.
Utatupatia Moha?
Moha ako wapi? Okay, welcome back to Moha Classic TV. Director wake Moha hapa anaitwa April kama kawaida, mnanikumbuka. Na leo niko hapa, nimekuja na DCI moja, niko na yeye hapa, unaweza salimia wasee hapo kwa kamera. Nimeona leo nimlete mbele yenu mumuone, at least wenye wako na wasiwasi wanaona ni kama security haiko tight, investigations haziendelei. Nataka kuwa confirm investigations ziko on set na umetrack location ya JB mahali ameweka Moha, so tumemtrack na ameonekana, na through connections and some kazi yao investigations tumeona mahali JB yako, na sasa hivi tunatoka twende tukamkamate JB.
Yeah.
Siku za mwizi ni 40 na siku ya 40 imefika, tunakuja kukuchukua JB. Saa tunaweza ondoka, haikuwa mbali, si mbali sana
Okay, we've had such issues before, and the way JB is behaving, it shows he's an amateur and is new in this. Na msikuwe na wasiwasi, you guys. We're heading to look for him right now. We know where he is na tunaenda kumpata. Be rest assured, we're going to get him. We've had such issues na we've handled such people. So there's nothing to worry. This is just a small thing and tutampata. It's very sure, it's guaranteed.
ya, naamini hivyo mkubwa, Detective Kiprono, si ndio?
Yeah. Yeah, keep going.
But sasa hii courage JB ako nayo, anafanya vitu hadi mi mwenyewe nashangaa. Unaweza imagine tulienda huko ushago kwenye nilikwambia ni kwa kina Moha, tukapata amechoma nyumba.
Yeah. I
Mtu kama huyo ni amacha kweli? Mtu anaenda anachoma hata nyumba, ogopi hata anyone in the neighborhood. Anachukua kijana anampeleka from place to place, which is illegal, na ni kijana amekidnap.
Doing that personally inaonyesha is very amateur. Doing that is like doing these things for maybe the first or the second time. He's not been in this so much, so we already know where he is.
Yeah.
Track down. We are going for him right now.
Kweli, mi naamini tutampata na ni ile ile kusema ukweli, JB personally amenithreat sana.
Okay.
Last time ulikataa uonekane kwa kamera, ukasema ungetaka akujue kwa sababu unamfuatilia, na right now for the fact that umeona location yake, hata mi nimeona ni ukweli, tunaenda hivyo. It's like 1 hour drive, si ndio?
Yeah, like in an hour tutakuwa huko na atashughulikiwa kisheria.
Eh, kweli.
It's wrong to put someone under custody. It's like kidnapping.
Yeah,
And it's not like kidnapping, it's actually kidnapping, which is unconstitutional na atashughulikiwa kisheria.
it's kidnapping. Man, amemhold captive for like I think this is the sixth, eighth, the eighth day. In fact, it's more than a week now. Na si poa, si poa, si poa. Huo nakumbuka vile tulipata amefanya massacre huko nyumbani. Mtu ako na hiyo audacity,
Yeah, it's very wrong.
sijui anatumia madawa za kulevya siku hizi huyu kijana, huyu JB.
We'll find out about that na atashughulikiwa kisheria. You guys should be rest assured, Moha will be safe.
Na what if tukienda tupate ako na gang?
I have a team and we have a backup in case of anything that will go overboard, it will be handled. But for now, be rest assured, everything is in control and tunajua mahali yako.
Ni ukweli, ni ukweli.
Yeah.
Hata mi nimeona ni ukweli. But sijaamini bado just because of 130,000 inafanya JB anafanya vitu hivyo bila kufikiria.
Okay, actually, naweza sema JB has escalated this and the law is not going to favor him at any point.
Ame overdo.
And he'll be punished according to the law.
Wow.
Yeah.
Eh,
In a few minutes tutakuwa tumefika huko and if things go overboard, we'll call a team that will assist us. But for now, we believe everything is in control.
sure.
Okay.
Juu naona hata asha replace line yenye nilikuwa natumia Moha, right now I don't have it.
Okay.
Yeah. Ni mjanja, ni mjanja kiplani, ni mjanja, si mjinga huyo jamaa.
But unajua sheria iko na mikono mirefu.
Alafu tunakaa rada juu anajua anaweza hepa atoroke Uganda, anaweza hepa atoroke Uganda huyo jamaa.
At the moment as we are speaking saa hii tukimwendea, every station and everywhere wako alert about this story and he cannot cross any border.
Oh yeah,
So everything is in control, usikuwe na wasiwasi. We are going to rescue him now. Ndo maana last time I never wanted to be seen because the situation ilikuwa haijahandliwa. But now that everything has been put on the table na tumejua mahali JB yako, we're going there, we're going to ambush him sahi juu he's not expecting us. Alafu tukifika huko, I'm pretty sure he's not even prepared for us or for anything.
yeah, sure.
Anajua he'll just put him in custody. But once we are there, we'll handle everything and we hope Moha is okay.
I hope so.
Tutamchukua, atashughulikiwa medically and everything will be handled.
Yeah, apelekwe hata nitampeleka hospitali aangaliwe hadi apigwe hadi check up kama ako sawa.
Yeah. Okay. Don't worry, everything itakuwa sawa. Usiwe na wasiwasi. You're in the right hands.
Yeah, kwa.
Okay.
Hey, lakini mtu ako na audacity ya kukidnap mtu alafu anampeleka from this place to another na ana upload anazituma hadi ananitumia.
Oh.
Kama hiyo akichoma nyumba alinitumia, akanitumia akaniambia ni post watu waone, niweke kwa channel ya Moha.
Okay. To threaten you. Anakutishia.
Amenithreat na aliniambia kwanza mimi tukipatana sasa nikikuja na askari atanikata kichwa.
Sasa tuende tuone. There's nothing going to happen to you.
Eh,
There's nothing happening to Moha. Sasa we are going to ambush him and he's not expecting us. Ajui kama tunaenda huko. Ajui anything. Ajui his phone is being tracked. Tunafika huko, Hajasonga in his location, we are seeing is just,
Ametulia, wametulia mahali.
yeah, is just still place yuko.
I hope hawajatulia hapo wakitocha Moha. Juu hiyo ndio kitu nimeona anajua sana kufanya.
Let's hope so, fingers crossed. It's okay, wewe usikuwe na wasiwasi. Everything is in control. Okay?
Sawa.
Sawa sawa.
Lakini nimeshukuru for what you're doing.
Tunaenda?
Watu walikuwa wanalalamika sana, wanashangaa, ai, hawa maaskari wako wapi?
Yeah.
Ndio maana ile siku nilikuwa nawaambia watulie, askari wako rada.
Okay, we are here for everyone. Mtu yote akiwa na shida as a Kenyan citizen or anyone, we are there for everyone.
Utumishi kwa wote.
Utumishi kwa wote. Yeah, we are there to serve the country. We don't care what's happening, we'll protect everyone.
Yeah, I hope tu Moha ako poa.
Yeah, he's very safe. Juu unajua is using him, anamshika kama bait, you see?
Yeah, anaitisha ransom kwanza.
So yeah, chances are haezi mpata.
Alafu huyu JB nimekuwa nikiona vile anafanya hizi mambo ni kama siku hizi anatumia madawa za kulevya.
Yeah.
He is not in the right state of mind.
Okay.
Anafanya vitu ruthlessly and so recklessly. It's like anatumia madawa tu mbaya.
Oh, hadi me from the look venye nimeona, I can say that I can second you.
Huyo jamaa
Is abusing drugs.
anatumia madawa za kulevya huyo jamaa.
It's visible, tunaweza ona from his behaviors. Juu he wasn't like this before. You've told me about.
Hivyo. So unaona hapa hivi si ndipo hiyo location umesema
Yeah, we have arrived and this is the suspected location. Hatufai kuingia na kelele. We need to get in so slow. Yeah, this is the place tumeona. We can be chilling here for like 10 seconds. Ndo wasisense any movement or any arrival. Then we can
gani?
we have to find.
Ama kama kuna police station hapa around waambie the other cops to be alert.
I saw there's a police station hapa and nitaongeza, we'll have to add some reinforcement.
Hebu call, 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 just call, just please call anyone in that police station a secure the area.
Yeah, this area has to be secured.
Yeah.
Let me make one call.
Afande Kiprono hapa ameambia wasecure the area. So kama JB ako around, trust you me, tutampata. Tutampata and I believe in these cops. But swali ni mbona JB aache simu yake hapo?
Maybe alitoka na simu ya Moha akatu blind na hii, or wako pamoja amemweka somewhere.
Akaacha yake.
But let's go haraka sana, then we see what's happening there. Yeah,
Wow, this guy.
we have to be there in the next 5 minutes.
Don't be surprised kupata hata anatuona na anatufuata. Huyo jamaa ile confidence ako nayo.
Haezi kuwa, yeah. I don't think he's seeing us, but nimetumiwa location yake sai. Immediately you said we use Moha's phone.
Nimetumia the location and we are going to find him right now.
Nice, nice, nice.
Maybe he never expected we'll track Moha's phone ama anything, but let's go there alafu tuone what's happening.
Ina make sense. Yeah, sure thing.
Yeah. Not very far, it's remaining like 650 meters away. Yeah, we'll branch this side of it.
Hey, na hii place iko so isolated.
This place is very far, it's off-road now. He knew, okay, maybe he had planned this before.
Na anajulia wapi hizi area zote, na yeye hata si wa huku Kenya. Huyu jamaa ni Muganda.
He took his time to plan, unajua. And maybe he's being assisted by someone.
Lakini I think kuna by some people haizi kuwa peke yake.
Yeah, there's a group juu hadi ndo atuachie simu, someone that gave him the information.
Wow.
But I'm sure we are going to get him.
Anaitwa JB.
Amesumbua, and this is very wrong.
It's very wrong.
Anaenda kuchukuliwa hatua kubwa.
Kuchukua mtu umweke more than a week.
Yeah. So tumefika, we are within a range of 20 meters. That's why I may letter this color here. So what we're going to do, we're moving, then we branch left. Up is in one of those clubs. We're moving, you can see the range is reducing. 18 meters. Yeah, exactly. So he's in one of these places.
Na hizi liquor store ni mingi.
Yeah, there are very many here. But then in the next 7 meters, tukiwa in a distance of 7 meters, actually we can even see him. Yeah. Namjua kisura, I've seen the photo.
Yeah, sure thing.
Ako hapa and I'm pretty sure hakuna mtu alimwambia we're going to find them here.
Naona hata ako ka dot ka green.
Now it's moving. It's 12 meters. We can leave the vehicle here, alafu tuingie tumwangalie. Juu exactly he thinks is here. 11 meters.
Wa saa wase tumefika. Tumefika. Acha saa tushuke. Mimi nitafuata hawa makarao. Twende tuone huyo jamaa mahali anakunywa, anapiga sherehe wapi na pesa yenye tulituma alipwe. Vile unasikia huku ni sherehe, sherehe, sherehe. So uko freshi.
Aje kaka. Yeah.
Kuna jamaa hapa tunatafuta.
Ah.
Nataka
So from the look of things, it's visible. Hayuko mbali na
Nasikia kufoto itongaje kudandia.
Oh, thank you, thank you.
Eh?
Thank you. So from the look of things, hayuko mbali, you can see this. Turn hivi inatuonyesha ako tu hapa hivi. So what we do, tunaingia hapo pole pole, we're going to find him there. Si mbali.
sa mimi nitabaki nje.
Yeah, you'll remain outside, alafu mimi nitaingia and we'll find him.
Sawa.
From the unaona sasa it's saying 10 meters, 10.4. 10.4. Na hayuko mbali, inatuonyesha we need to move straight hivi. So tutaenda, you'll wait for me there. I'll just go there, I do my thing, alafu everything will be safe. Everything is in control.
Sawa, kwa hivyo inaonekana ako kwa ile square meter ile liquor store.
Yeah, within this square meter, hapa mbele tu hivi.
Sawa, twende.
Okay. So we are going to move pole pole steadily. You're going to wait for me outside here.
Sawa.
Unaona? Ndio hiyo imefika. Ako hapa. Straight ndo huyo.
Sawa. Sawa, wewe ingia. Wewe ingia.
Okay.
Sawa.
For this moment nilihave kuweka director yangu kando because I couldn't direct at this situation. So nilihave kuflow na vile DCI aliniambia. So nilihave kubaki nyuma because we couldn't have caught JB na tukiintrude hapo tumambush akiniona, obviously tunge cause fracas na tungesumbua.
So I had to cooperate with the mind of the DCI, na akaniambia, "We April utabaki nyuma, let me get in, be friendly to this guy so that naweza mshika bila kusumbua, bila mambo mingi hapa." It's what they do actually, hivyo ndivyo vitu, hivyo wao ndo wanajua vile hufanya investigation zao na kazi zao. So I had to respect him, nikabaki nyuma and akaingia ndani, akabuy drink, akamwekea drink, wakachill. So plan ilikuwa kuwe friendly na yeye, then amchukue, ndio jua tuko tunajua kama wako na Moha hapo ndani ama ako peke yake. Na vile mmekuwa mkiona, this guy is somehow is so reckless, ni mse ako so reckless, ana act before afikirie. So the DCI aliave kuingia aka play smart, akaongea tu na yeye kidogo kidogo, obvious mambo za ulevi, wanaume wakakunywa hapo hivo, na mlevi akipatana na mlevi mwenzake wanaelewananga. So JB hapo anakaa kona ma stress hapo, sijui anafikiria nini, yeah. Then akamdisi hapo, akampull kidogo, akamwambia kuna klabu anaweza enda, a better club than this one where they can play pool, wanaweza have some beer, na anampiga ride mpaka huko na anaweza mrudisha. So being the JB that I know or the JB that we all know, ai, akasema kwanza acha hii pombe umechukua nikuwekee, mbona tusiende? Tunaweza enda huko as long kama wewe ndio unatoa form, basi come through. Na kiasi kiasi hapo wakaelewana, kuchochana kidogo kidogo. JB akaona huyu ni mori wa kawaida, ni beshte tu, na at last alikubali kutoka na yeye. So hapa ndo nilijua yenyewe akili ya DCI, they know what they do, it's their job. So JB akasema hapo, kwanza chukua hiyo chupa hapo, tunaenda kunywa klabu ingine. Ndio hiyo wametoka. Sasa hapa nje ndio mambo iliharibika. So you can watch, JB aliniona, akaona kamera bahati mbaya, akaanza kukasirika. So that's what happened at this moment.
Gani unataka kuniletea?
Ha?
Ziko wapi do zangu?
Moha ako wapi?
Ati do JB, ulikuwa unafikiri hata kupata?
Hizi ni
Eh? Uko huku unapiga sherehe.
zi.
Uko huku unapiga sherehe.
Takaje na
Hapana.
Ah, nimekuwa na wewe.
Hapana. Najua, najua, najua.
Nimekuwa na wewe. Nini mbaya?
Ah, relax, relax. Hapana.
Hizi ni vako gani? Umezima simu.
Ah ah.
Umezima simu.
Wapi Moha?
Yo.
Yangu ndio hiyo shit. Ah. Aprili hizi ni vako gani mnaanza kuniletea?
Yo, yo.
Mbona mnakuja kuniharibia starehe zangu?
Ako wapi Moha bro?
Kaa chini, kaa chini.
Ah ah, ako wapi?
Mtanipasulia pombe yangu nyinyi, mtanipasulia pombe yangu.
Ako wapi Moha? Ako wapi?
Ah.
Ako wapi? Sema Moha ako wapi?
Hizi ni vako gani sasa?
Uko huku unalewa, leta hii pombe.
Zi, pombe yangu.
Uko huku unalewa.
Ah, wewe achana na mimi.
Ako wapi bro yangu?
Hizi ni vako gani?
Acha, acha.
Ziko wapi do zangu?
Huyu anaenda station sasa hivi.
Unaniumiza, unaniumiza bana.
Huyu niruhusu tu nimpige kofi.
Unaniumiza.
Wewe msenge wewe.
Wapi mwa?
Ni saa 7 ya usiku tushashika JB. Ndio huyu hapa. Muonyeshe, muonyeshe, waonyeshe. Ameshawekwa pingu, alikuwa anafikiria hizi patikana, lakini mkono wa serikali ni mrefu. Tumemshika JB, tulipata simu yake kama vile tuliwaonyesha, tukafuata tracking ya contact ya Moha kwa sababu tulipata ya JB, na by the grace of God tumempata. Tumepata JB akikula sherehe, akiwa very comfortable, akikunywa pombe. Na sasa ndio huyo ameingia kwa mikono ya sheria. Lazima atatuambia mahali Moha ako, kwa sababu tumempata akiwa peke yake, and he must tell us ako wapi Moha.
Yeah, unaona? Off you go. Yeah, tumempata.
Acha kunikanyaga wewe.
We have him.
Ulisema utanikata kichwa.
Usijaribu kunikanyaga sana.
Yeah.
Nakukata hiyo kichwa bado.
Ulisema utanikata kichwa.
Nitaikata, nitakata hiyo kichwa.
Nyamaza wewe, tulia. Okay. In 5 minutes. Okay. Thank you.
Wewe, hatujamalizana.
Na hizi ndevu unyoe.
Okay.
Hatujamalizana bado April wewe.
Utatupatia Moha.
Moha ako wapi?
Moha ako wapi?
Hatujamalizana bado.
We, Moha ako wapi?
Usiniongeleshe shit.
Wallahi wewe unanikanyaga hivyo, make sure tujaipatana April, sawa?
Moha ako wapi? Moha ako wapi?
Ako wapi Moha?
Wapi Moha?
Achana na mimi.
Ako wapi?
Utatupatia Moha na utatuambia wasi ulikuwa na wao.
Mtaniachilia nende mali naishia.
Ako wapi?
Wewe April.
Ulikuwa na kina nani?
Ambia ufala acha kunikanyaga huyu.
Ulikuwa na kina nani?
Ambia ufala atoke hapa kwanza.
Moha ako wapi?
Ah, ukitaka nibonge toa ifala hapa.
Wewe.
Moha ako wapi?
Sibongi kama ufala kwa hapo.
Utatupatia Moha
Usiniite fala.
Ai, wewe ni fala wewe.
and you'll tell us what you've been doing. Hello? Yeah.
Wewe ni fala wewe.
Okay, sir. Okay.
Wewe ni fala.
Ako wapi?
We, Moha ako wapi?
Sikuja unisaidie hawa wananiua.
Hakuna mtu anaku.